Karibu katika makala hii fupi ambayo inakwenda kuelezea kiundani hasa jinsi ya kutambua ya kwamba wewe unalindwa na malaika na una nguvu za Roho Mtakatifu katika mfumo wako wote wa maisha. Kuna viashiria ambavyo ni muhimu, lazima vitakuwepo kama vifuatavyo: Kushtuka usiku wa manane kuanzia saa 8 hadi saa 9 na dakika 33. Ukiona mida hii wewe unakuwa unashtuka, ama mida ya kuanzia saa 9 hadi saa 10 wewe unakuwa macho, ni vyema ukatambua ya kwamba hapo umeshtuliwa na Roho Mtakatifu kupitia malaika wa ulinzi, ya kwamba mida hiyo uamke, kwa kuwa mida hii inakuwa ni mida ya hatari ambapo inasemekana ya kwamba huwa wanga na shughuli zote za nguvu za giza huwa zinafanya kazi sana mida hii. Kwa hiyo ni vyema unaposhtuka mida hii ukafanya maombi, kwa kuwa Roho Mtakatifu anakushtua ili uweze kufanya maombi, kukaribisha nguvu ya Mungu katika eneo lako ambalo umelala na uweze kulala tena. Muda mwingine unaweza ukashtuka mida hii ukajikuta mpaka unaenda mpaka asubuhi bila kupata hamu ya kulala. Kwa hiyo utambue ya kwamba kuna hatari ambayo ilitaka ikudhuru. Tunasema kuna hao wanga walitaka wakudhuru, lakini wakawa wamesha kosea namna ya kutaka kukudhuru mpaka malaika ikabidi wakushtue wewe ili uamke na uweze kukaribisha maombi. Kiashiria cha pili ni kuota ndoto zenye ukweli katika maisha yako. Kama unaota ndoto ambazo zinaendana na mfumo wako wa maisha ama juu ya familia yako ama kitu chochote ambacho kinakuzunguka, ukawa umeota ndoto na ukakuta kile kitu kinauhalisia, inabidi ndoto hiyo kama ni njema inabidi umshukuru Mungu, kama ni mbaya inabidi uweze kukemea, kwa sababu asilimia kubwa ya ndoto ambazo zinakuwa zinatokea zinakuwa ni kama utabiri. Huo ni utabiri ambao unaonyeshwa na Roho Mtakatifu muda wa kulala. Pia ni moja ya kiashiria ya kwamba malaika wako kufanya kazi juu yako, kwa sababu wanakuonyesha kesho yako itakavyokuwa, ili uweze kujiandaa mapema kabisa ya kwamba kesho linaweza likatokea, ili kama ni baya ujiandae na namna ya kukwepa. Kiashiria cha tatu, kujisikia amani na kutomuogopa mtu yoyote. Ukiona wewe unajisikia una amani muda wote, pia uogopi mtu yoyote, ujue ya kwamba wewe una nguvu za Roho Mtakatifu na pia malaika wako kushughulika nawe, kwa sababu kitendo cha mtu kutomuogopa mtu, kuwa na tunasema kuwa na confidence ya kuweza kukumbana na mtu yoyote katika maisha, yule mtu sio kwamba kila mtu anakuwa ni mzuri, na pia kuna wengine wanaweza wakawa wanaweza kukuzuru, lakini unakuta unajisikia amani sana, na pia umuogopi huyo mtu hata kama ulishaambiwa huyu ni mtu mbaya. Na pia ukiisha labda lumbana naye, hamna lolote ambalo linatokea juu yako kupitia yule mtu, utambue ya kwamba wewe unalindwa, kwamba una nguvu za Roho Mtakatifu na pia unalindwa na malaika, kwa kuwa hata tunaona katika Biblia manabii mbalimbali walikuwa wana confidence, wanajiamini, na pia walikuwa wanaweza kubishana hadi na viongozi wale ambao ni viongozi wakubwa, pia kupigana na watu ambao ni wazito kama Daudi. Unaona Daudi alipigana na Goliath, mtu mzima kabisa, yeye alikuwa ni mdogo. Kwa hiyo kitendo hichi kinaonyesha kwamba wewe unalindwa na malaika na pia una nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu huogopi kitu chochote kile kutoka kwa mtu yoyote. Kwa hiyo hii ni moja ya kiashiria ya kwamba wewe una nguvu za Roho Mtakatifu na pia unalindwa. Kupenda kufanya ibada na kuomba mara kwa mara. Ukiona ujisikii amani wakati umetulia ama hujafanya ibada. Kwa hiyo kama hujafanya ibada Ni lazima kama unalindwa na malaika na pia una nguvu za Roho Mtakatifu, ni lazima moyo ukusute. Unakuta moyo unakusuta. Ukishaona dalili hiyo ya kwamba moyo unakusuta ama hujisikii amani, ujue ya kwamba tayari Roho Mtakatifu anakutaka ualike nguvu za Mungu ili uweze kufunikwa na pia uweze kulindwa. Na unakuta ukishafanya ibada basi moyo wako unakuwa umerelax, ama tunasema unakuwa umejiachia, umekuwa huru. Hiyo ni moja ya kiashiria ya kwamba unalindwa na Roho Mtakatifu na pia malaika ambao wako kukusimamia. Kiashiria cha nne, kupona mara kwa mara kwenye matukio hatari. Unakuta labda kuna tukio ambalo lilitaka litokee ni hatari, unakuta wewe umefanikiwa kujiokoa ama tunasema umefanikiwa kuchomoka katika lile tatizo, lakini wengine unakuta wamedhurika na lile tatizo, lakini wewe umepona. Ujue ya kwamba tayari, ama tunasema kuna wale wanasema machale, yaani unakuta unashtuka wewe mwenyewe ya kwamba hapa isiwe hivi au nifanye hivi. Kuna wengine wanakuwa wanasema hayo machale, wanaweza kuepuka matukio ambayo yanaweza yakawa ni hatarishi, wanaepuka kwa haraka sana. Kwa hiyo ukishaona hizi dalili utambue ya kwamba wewe una nguvu za Roho Mtakatifu na pia unalindwa na malaika. Kiashiria kingine cha sita ni kujisikia joto wakati unapita sehemu tofauti tofauti. Ukikuta labda katika barabara yako ambayo unaenenda ama umeingia labda ni ndani ama ni wapi, katika sehemu yoyote ile ukasikia kuna mabadiliko, yaani unakuta unatembea unatembea huku kuko kawaida, ukafika sehemu ukasikia joto la ghafla limepanda, ni kwamba maeneo hayo yanakuwa ni hatarishi. Kwa hiyo inabidi ufanye juhudi ya kuweza kuhama maeneo hayo, na nguvu ya Roho Mtakatifu ilivyo, kama ipo nawe lazima ikujulishe haya ni maeneo mabaya ama au haya ni maeneo mazuri. Kwa hiyo ukisikia dalili zile ujue ya kwamba Roho Mtakatifu yupo nawe na malaika wanakushtua ya kwamba uweze kuhama katika eneo hilo na utafute eneo ambalo ni salama. Ukisikia joto katika sehemu tofauti tofauti, unakuta joto linabadilika. Umetembea hivi mara umesikia joto kali, umetembea mara kuna hali ya kawaida. Kwa hiyo utambue sehemu ambayo kuna joto kali ni kwamba tayari kunakuwa kuna tatizo. Na pia unakuta hali ya hewa ni kawaida tu, sio jua kali tuseme, yani sio jua kali, unakuta ni hali ya kawaida. Kwa hiyo unakuta unapoona dalili kama hii inabidi uhame eneo hilo, kwa sababu eneo hilo linakuwa lina hatari ambayo inaweza ikatokea. Kiashiria kingine cha saba ni kutambua mawazo na matendo ya mtu. Unakuta unaweza kutafsiri matendo ya mtu ambaye anatenda, na pia unaweza kutambua mawazo yake anayowaza. Hii ni moja ya kiashiria kwamba una nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu huwezi ukatambua matendo ya mtu ama mawazo ya mtu hivi hivi, kwamba utafsiri maana ya matendo kama hauna Roho Mtakatifu. Ni lazima uwe naye Roho Mtakatifu ili aweze kukusaidia kufafanua matendo ya mtu, kwamba anavyotenda kitendo fulani anamaanisha hili, ama huyu ni mbaya wako. Unakuta kuna matendo ambayo lazima atayafanya na utaweza kutambua kama una nguvu za Roho Mtakatifu. Kiashiria kingine cha nane ni kuwa mpole na mkimya, hasa wakati unapoudhiwa. Unakuta mtu amekuudhi na wamekutendea labda mambo ambayo ni mabaya, wewe mwenyewe huwezi ukatumia Tunasema mtu mwingine hawezi akastahimili, ila wewe unajikuta unakaa kimya na hujibu chochote na umekuwa mpole na unayaacha. Ujue ya kwamba una nguvu za Roho Mtakatifu ambaye atakusaidia kukufanya usiwe na jazba, hasa kwa jambo lolote ambalo linaweza likatokea, kwa sababu jazba ni mbaya, inaweza ikakufanya ukaweza kufanya mambo ambayo ni hatarishi na yakawa yamekuletea matatizo. Tunakwenda katika kiashiria cha 9, ni uwezo wa kutabiri ya mbele na kukwepa mabaya. Kama unakuwa una uwezo wa kutabiri, tunasema mambo ambayo yanaweza yakatokea mbele, ama ukatabiri juu ya mtu fulani, ujue ya kwamba tayari wewe una nguvu za Roho Mtakatifu na unalindwa na malaika, kwa sababu huwezi ukatambua hivi hivi. Ni lazima unakuta kuna msukumo fulani ambao utakufanya useme juu ya mtu fulani kwamba wewe utakuwa hivi na hivi, ama shida inayokusumbua imetokana na hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo vina uhalisia katika roho na pia malaika wanakuwa wako juu yako. Katika kiashiria kingine cha mwisho kabisa ambacho ni cha 10 ni kujisikia joto muda wa kuomba na kutetemeka muda ule wa maombi, ama unapofanya sala unakuta unatetemeka ama unajisikia kubadilika kwa joto, unakuta joto linapanda ama linashuka, yaani unajisikia mazingira fulani ambayo yanakuwa kama yanabadilika badilika, na pia unajisikia kutetemeka. Ukishaona hivyo ujue ya kwamba una nguvu za Roho Mtakatifu na unalindwa na malaika, kwa kuwa hakuna hata siku moja ambayo iliwahi tokea ya kwamba mtu akaweza kustahimili roho ya Roho Mtakatifu akamstahimili moja kwa moja. Ni lazima kuna viashiria ambavyo vitaonekana. Aidha utajikuta wakati unaomba kuna machungu ambayo unayapata na unalia na unatamani kweli Mungu afanye kitu juu yako. Asante kwa kufuatilia makala hii, na nikuombe tu usubscribe hapo chini kama bado hujasubscribe, na pia unaweza ukatufollow katika mitandao mbalimbali ya kijamii ili uweze kuwa nasi na kujiunga pindi tu mambo yatakapokaa sawa, basi unaweza kupata taarifa. Nikwambie asante na bye bye.